الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد الموحدين بالجنة دار السلام، وتوعد العصاة بجهنم دار الانتقام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، صلى الله عليه وسلم أزكى صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وعن صحابته الخيار الكرام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, umoja ambaye hana mshirika, Mola wa viumbe vyote. Na pia tunalisifu jina la Allah subhanahu wa ta'ala, muweza wa kila jambo. Tunakubali kwa moyo, tukitamka kwa ulimi, tukitangaza imani yetu ambayo ni imani moja ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali kwa moyo mkunjufu ya kuwa Muhammad ibn Abdillah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zimminike maeneo matakatifu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mwingi wa ukarimu, mwingi wa huruma, nasi tunakuomba Allah tabarak wa ta'ala utuweke katika orodha ya waja wako waliokuwa wema. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni nami pia nikiihusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu yote kwa jumla, kwani kumcha yeye Allah tabaraka wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyo ndiyo wasia ambao Mwenyezi Mungu mtukufu aliwahusia waliokuwa kabla yetu, na wasia huyo huyo akatuhusia nasi katika maneno yake yaliyojaa hekima na busara. Yaqulu rabbuna jalla wa ala, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu, waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia nini? Aliwahusia wamche Allah tabaraka wa ta'ala, na kadhalika akatuhusia na sisi tuweze kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka katika hii dunia kuna watu ambao wamesimama vizuri katika kutoa maisha yao na umri wao na nguvu zao.
Katika kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu ambao haujawahi kupata historia kama historia yao, watu ambao haujawahi kuona mfano wao baada ya mitume, watu ambao ni waheshimiwa katika huyu umma, watu ambao wanasifika kwa elimu na matendo yaliyokuwa mengi na imani na kupigana na kujitoa muhanga katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min haulai al'udhama, na miongoni mwa watu ambao waheshimiwa, na miongoni mwa hao waheshimiwa, khadimu rasulillah sallallahu alayhi wasallama, muadhinu lislam, ni mtumishi wa Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie, muadhini wa Uislamu Bilal ibn Rabah. Bilal ibn Rabah, Mwenyezi Mungu amridhie. Mama yake alikuwa anaitwa Umamatu maulatu libani Jubaish, na mama yake huyu ambaye tumemsikia alioa katika wake ambao ni kwa Kiarabu kabisa, alioa Mwarabu ambaye alikuwa dada yake na nani? Na Abdurrahman bin Auf ambaye alikuwa anaitwa Halatu bintu Aufi Az-Zuhriya Al-Qurashiyya, alioa Mwarabu kabisa. Allah awaridhie na waridhie masahaba wote wa Mtume kwa ujumla. Huyu sahaba anazungumza mmoja katika watu wema ambaye ni Sheikhul Islam bin Taymiyyah, mushabahatu sahaba, kujifananisha na hao masahaba, yazidu aqlan, inazidisha akili, wa dinan, na dini, wa khuluqan, na tabia iliyokuwa njema kabisa kwa wale ambao watakao wafanana hao masahaba. Tashabbahu bilkirami, jifananisheni na watu wema. Fa in lam takun mithlahum, hata kama hamtakuwa mfano wao. Inna tashabbuha bilkirami kiramu, hakika kujifananisha na wema ni utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa mwanzo kabisa katika maswahaba wa Mtume, Allah awaridhie kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika watumwa. Na haya tunayaona katika hadithi ambayo alipokea Imam Muslimun min hadithi Amr ibn Abasata radhiyallahu anhu, wal hadithu tawilun, na hadithi ni ndefu. Wa fihi faqultu lahu, huyu sahaba kisa chake cha kuslimu ambaye anaitwa Amri mtoto wa Abasa, Mwenyezi Mungu amridhie. Na hadithi ilikuwa ndefu, na ndani ya hadithi hiyo anatusimulia katika mazungumzo ambayo aliyapitia yeye pamoja na Mtume alayhi salatu wassalamu. Alimwambia Mtume, man anta, wewe ni nani? Mtume alayhi salatu wassalamu akasema, ana nabiyun, mimi ni nabii, mimi ni mtume ambaye nimetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akamuuliza, kwa kipi ambacho Allah amekuagiza katika mgongo huyu wa ardhi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, arsalani bisilati al-arham, Allah ameniagiza mimi kuja kuwaamrisha watu na kuwahimiza watu waunge kindugu, wa kasri al-awthan, na watu wavunje masanamu wamwelekee Allah tabarak wa taala, wa an yuwahida Allahu, na wampwekeshe Allah tabarak wa taala katika matendo yao, la yushrika bihi shay'un, wasimshirikishi na chochote yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu sahaba aliposikia malengo ya kutumwa Mtume alayhi salatu wassalamu, alimuuliza Mtume na kumwambia, qultu lahu faman ma'aka ala hadha, uko pamoja na nani katika hayo? Mtume alayhi salatu wasalam, baada ya kusikia historia hiyo fupi, alikuwa na lengo akasema, fa inni muttabi'uka, hakika mimi nimeazimia kukufuata wewe na kukubali wewe na kuwa katika dini yako. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ma'i hurrun wa 'abdun wa ma'ahu yawma idhin Abu Bakrin wa Bilalun man amana bih. Mtume alayhi salatu wasalam akasema katika maneno yake, katika siku hii ya leo niko pamoja na mtu ambaye yuko huru na yule ambaye ni mtumwa. Katika siku hiyo alikuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalamu na Abu Bakar na pamoja na nani? Na Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Mwenyezi Mungu amridhie sahaba huyu mwema Mtume. Kipindi alipotangaza Uislamu wake anayapata matatizo na majonzi.
Kwa ajili ya kuitangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Waarabu wa kikafiri wa Kikuraishi waliposikia kuwa Bilali amesilimu na kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, nyoyo zao ziliwauma, wakaingiwa na chuki kabisa. Annahu laisa lahu ahadun yunasiruhu, huyu Bilali alikuwa hana mtu wowote wa kumnusuru wala kumsaidiza, au yudafiu anhu, au mtu wa kuweza kumkinga na mabalaa na kumweka katika mbali na matatizo. Kwa hiyo waadhabahu adhaban shadida. Bilali huyu jamani, baada ya kusilimu kwake aliadhibiwa adhabu iliyokuwa kubwa kabisa. Jaa an tabaqati an Mujahidin annahu qala kana awwala man adhhara alislam sab'atun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Abi Bakrin wa Bilalun wa Khabbabun wa Suhaibun wa Ammar ibn Yasir wa ummuhu Sumayya. Walikuwa watu hawa wa mwanzo kabisa waliodhihirisha Uislamu. Alikuwa kwanza ni Mtume alayhi salatu wasalam, akawa wa pili Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, akawa watatu Bilali, akawa wanne Khabbab, akawa watano Suhaib, akawa wa sita Ammar bin Yasir, akawa wa saba Ummu Sumayya radhiyallahu anha. Ama Mtume alayhi salatu wassalam, kwa kuwa yeye katika ukoo wake alikuwa na nafasi kubwa katika ukoo wake, babu yake, ami yake aliweka kifua na kujitenga, ambaye ni Abu Talib, kuweza kuziwia maudhi ambayo yatakayompata Mtume alayhi salatu wassalamu. Ama Abu Bakar radhiyallahu anhu, na yeye pia alikuwa na nafasi katika watu wake, waliweza kumziwia na kumtetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama wengine katika hao ambao mnawasikia majina yao walipata adhabu kali, wakawekwa kwenye jua na kuteswa kabisa, ili warudie katika dini ya wazazi wao na wazee wao. Kipindi huyu mja mwema ambaye ni Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, baada wao kufikiwa na huyo ujumbe, alisimama huyu Umayya bin Khalaf, huyu sahaba ambaye aliyekuwa akimwadhibu Bilali kabla hajaslimu. Sikiliza kisa hicho ambacho kimetokea. Umayya bin Khalaf huyu alisimamia zoezi lizima la kumwadhibu Bilali. Ilikuwa ikifika mchana, anamchukua Bilali anamwanika kwenye jua. Baada ya kumwanika kwenye jua, anachukua jiwe analiweka juu ya kifua chake, na Bilali neno lake lilikuwa lilimoja, akimkashifu, akimpa maneno mazito, akimshimanga maneno ya kumvua nguo, anamwambia la tazalu ala dhalika hatta takfura bi Muhammadin au tamuta, utaendelea kuwa katika hali hii mpaka umkatae Muhammad au ufe kabisa, utabakia katika adhabu. Bali ikaja katika adhabu ambazo alizozipata, walichukua kamba na mnyororo na kumfunga kwenye shingo lake, kisha wakampeleka kwa vijana wao, yajurunahu bihi, wakawa wanamvuta na kumkokota huku na huku. Bilali anaipata adhabu na kuteseka. Wa huwa yaqul, na yeye neno lake lilikuwa ni limoja, Rabbi Allah, atakayenusuru hapa na kunitoa katika vitimbi vyenu na katika mikono yenu ni Allah peke yake. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha afahasibtum an tadkhulul janna, hivi mnazania kuwa mtaingia katika hiyo pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala bila hamjapitia matatizo, matatizo kibao, migorogoro na shida, yale ambayo yaliwafika waliokuwa kabla yenu. Masatuhum ba'sa, walishikwa na matatizo na shida, wadharra, na madhara kabisa, hata zulzilu, mpaka walikuwa katika mgongo wa ardhi wakipambazuka, wakipigana na kujitahidi katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu akitukana na huyu ambaye alikuwa anaitwa Umayya bin Khalaf, akimtusi Bilal na kumvua nguo. Wajaa anhu annahu kana yuhmalu bilhijarati alharra fi al-ardi Makkah alharra, na ikaja pia katika baadhi ya upokezi kuwa alikuwa anabebeshwa jiwe likubwa la moto katika mji mtukufu wa Makka wenye joto kabisa. Wayaqulu lahu, na anamwambia huyo khalifa, qul ma naqulu laka, sema yale ambayo tunayokuambia wewe. Fayaqulu Bilal anasema hakika mwanadamu yoyote hana uwezo wa kunidhuru mimi wala wa kunufaisha isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yansuranna Allahu man yansuruh, Allah tabarak wa ta'ala alishaiweka ahadi kwa wale ambao watakaojitoa muhanga na kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuwanusuru. Inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, hakika Allah huwasaidiza wale wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ilipozagaa habari katika mji mtukufu wa Madina, ulikuwa ni mji mdogo sana. Baada ya habari kumfikia sahaba mwema Mtume Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, aliweza kumsogelea Umayya bin Khalaf na kuweza kuzungumza naye, akamwambia ittaqillaha fi hadha almiskin, muogope Mwenyezi Mungu kwa kumuonea huyu mja, kwa kumdhalilisha huyu mja ambaye ni miskini. Ataktuluhu, unataka kumuua na kupoteza maisha yake. Abu Bakar radhiyallahu anhu alipozungumza naye na kumwambia maneno hayo mazito, alimwambia basi ninaomba uweze kuninunulia naye, nimuuze huyu niweze kumwacha huru. Yule Umayya bin Khalaf alimwambia anta alladhi afsadtahu, wewe ndiye ambaye uliyemharibu huyu na kufikia mipaka hii ya kutupia machafu. Hatta yadhkura alihatana bikhairin, hatutamuacha mpaka asubutu kutaja miungu yetu yaliyokuwa mazuri, yaizungumzie miungu yetu yale ambayo ni mazuri. Lakini mazungumzo yalipopita baina yao, ikaonekana yule Umayya bin Khalaf aweze kumuuzia naye nani? Aweze kumuuzia naye Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar sahaba mwema Mtume anaweza kumtoa Bilali katika adhabu alizokuwa ndani yake. Annahu jaa ila Bilali, katika upokezi mwingine katika Siyarul A'lam anasema kuwa alikuja wakati Bilali anaadhibiwa, fa akhrajahu, akatolewa Bilali, wa huwa madfunun bilhijara, hali ya kuwa amefungwa pamoja na jiwe, amefungwa mawe kabisa. Washtarahu, kisha Bilal akawa ameuzwa na nani? Na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, baada ya kununuliwa na sahaba huyo mwema. Waqila bi khamsi uqiya, inasemekana kuwa alinunuliwa pesa 5 katika zama hizo ambazo zilikuwa zinatumika. Faqala lahu Umayya bin Khalaf, anazungumza Umayya bin Khalaf akimwelekea Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, lau abaita, laitu ungekataa kumnunua huyu hata kwa pesa moja, labituhu laka, basi mimi ningekuuzia naye. Faqala Abu Bakar radhiyallahu anhu, faqala Abu Bakr radhiyallahu anhu, law talabta mi'ata uqiyatin ladafa'tuha laka fi hadha ar-rajul al-karim, lau ungeniomba pesa 100 kwa huyu mtu mwenye cheo na utukufu, kwa kweli ningezitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bilal ibn Rabah anatolewa katika mikono ya maadui waliokuwa wanamtesa na mja mwema katika huyu umma ambaye ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, baada ya Mtume alayhi salatu wasalam. Wa kana mulazaman linnabii sallallahu alayhi wasallam baada dhalika, baada ya Bilal kuachwa huru alikuwa karibu na Mtume alayhi salatu wasalam, akiyapata mafunzo na kuyachota kwa nani? Kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Faqad rawa 44 hadithan an an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alizipokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume, idadi ya hadithi 44. Huyu ndiyo sahaba ambaye Allah tabarak wa taala ameinua cheo chake, ameinua nafasi yake. Sahaba huyu ndiye sahaba wa kwanza kutoa adhana katika Uislamu. Sahaba huyu ndiye sahaba aliyetangaza neno la Allah subhanahu wa ta'ala, kalimatul iman, maneno ya watu ambao wakiyasikia imani yao inazidi, wakiwa katika shughuli zao zote wanasimamisha kalimatu shahada, neno la kushahidilia na kumkubali Allah subhanahu wa ta'ala. Fi ardhi Yathriba, katika mji wa Yathriba, fi ardhi almadinati, katika mji wa Madina. Faminhum man yudriku salah, anazungumza Ibn Umar radhiyallahu anhu, tulipokuwa katika mji mtukufu wa Makka tulipata shida sana kuhusu ibada ya sala, tukawa tunafanya shura baina yetu, ni jambo gani ambalo tutalifanya ili tuweze kushiriki wakati wa sala. Fa akhadhu yatashawaruna, wakakaa chini na kuanza kushauriana. Wa amruhum shura, Allah anasema na akaamrisha baina yao wafanye nini? Wafanye shura baina yao, wakae kikao, wakakaa kikao. Baada ya kukaa kikao, walipokuwa maswahaba wengi wakichelewa katika ibada ya sala, hakuna alama hata moja kuwaita, kama kisa anavyozungumza Anas bin Malik radhiyallahu anhu, lamma kathura an-nasu wa dhakaru an yu'lamu.
Waqta as-salati bi shay'in ya'rifuna fadhakaru an yuru naran au yadribu naqusan, muttafaqun alayhi. Pindi watu walipokuwa wengi katika mji mtukufu wa Madina, hapo Mtume alayhi salatu wassalamu alishatoka katika mji mtukufu wa Madina, alishaelekea katika mji mtukufu wa, alishatoka katika mji wa Makka ameelekea katika mji wa Madina. Maswahaba wanapata shida ya kusali. Baada ya kupata shida ya kusali, hapa maswahaba walipokuwa wengi walikaa na kushauriana, jamani, mbona tunachelewa sana wakati wa sala? Inabidi tuweze kuweka jambo ambalo litalotukumbusha na kutujulisha kama wakati wa sala umefanya nini, umefika. Ndiyo baada ya hapo ikawezwa kutolewa fikra mbalimbali, wakasema baadhi yao tu tunakonga moto kuonesha kama wakati wa sala umefanya nini, umeingia. Wengine wakasema hapana, tuwe tunafanya nini, tunapiga kengeri kuwajulisha watu kuwa wakati wa sala umefanya nini, umeingia. Lakini fikra zote hizo haziweza kupasi mpaka alipolala sahaba mwema Mtume Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu, anaipata ndoto ya kuanzia adhana mwanzo wake hadi mwisho wake. Ndoto hii anakuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam na kumsimulia namna alivyoota. Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia, innaha la ru'ya haqqin, hakika hiyo ndoto ambayo umeiota ni ndoto ya haki kabisa, ni ndoto ya kweli. Faalqi ila Bilal, nenda kwa Bilal ukamwadisie maneno hayo, umwambie na kumfundisha maneno hayo. Fa innahu anda sautan minka, hakika Bilali ana maneno mazuri, ana sauti nzuri kuliko wewe. Kwa hiyo Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu anafundishwa maneno ya adhana ambayo adhana na maneno 15. Baada ya kufundishwa maneno hayo, huyu sahaba mwema Mtume alisimama. Baada ya kusimama, anatoa adhana. Siku ya kwanza maneno haya yanasikika katika masikio ya maswahaba. Bila shaka ilikuwa ni jambo lilokuwa lizito. Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu aliendelea kuwa muadhini wa Mtume alayhi salatu wasalam takriban muda wa miaka 10 na kidogo akiwa muadhini wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, mpaka Mtume anafikia kuiaga dunia. Lau damatil hayatu, laiti ilikuwa kuna kudumu katika huyu hai, la damat li'a'zami al-insan, basi angelidumu mtu aliyekuwa mkubwa mheshimiwa ambaye ni Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume kabla hajazikwa, inayowadia wakati wa sala, wanamwamuru Bilali akatoe adhana, kwa kuwa ndio alikuwa muadhin. Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu aliposogea na kuanza kutoa adhana, anaanza Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Alipofikia katika ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Bilal alishindwa kujiziwia, aliporomosha machozi wa abka nas, pale pale aliwaliza maswahaba wengi wakalia kwa kumkumbuka Mtume alayhi salatu wassalamu. Huyu sahaba mwema, Mwenyezi Mungu amridhie. Kipindi Mtume alipofariki hakurudi tena kutoa adhana. Baada ya kumaliza kutoa adhana hiyo, bila shaka ilishindwa kuendelea katika adhana hiyo, ikabidi Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu aweze kuchukua nafasi ya utawala. Alipochukua nafasi ya utawala katika umri wake, akawa amemuomba Bilal aweze kutoa adhana. Bilal alikataa kuitoa adhana, akamwambia siwezi nikatoa adhana baada ya mtume kufani, baada ya mtume kuondoka. Bila shaka bali kapita muda wa miaka 2, Bilali tena hatoi tena adhana. Baada ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anaagiza msafara katika nchi ya Syria. Baada ya kuagiza msafara huyo, wakapata ushindi uliokuwa mkubwa. Thumma jaa Umaru, kisha akaja Umar baada Abi Bakrin radhiyallahu anhu, baada ya Abu Bakar radhiyallahu anhu katika utawala. Wa kharaja ila Sham, akaelekea katika mji wa Sham. Wa khataba khutbatan jamia, akawa ametoa khutba iliyokuwa yenye kukusanya mambo mengi sana. Baada ya kumaliza khutba, ukawa umewadia wakati wa sala. Talaba min Bilal an yuadhina lahum, akawa amemuomba Bilali aweze kuitoa adhana. Famtanaa, Bilali akawa anakataa kuitoa adhana. Thumma alaha alayhi, kisha akawa anamlazimisha, kwa kuwa alikuwa na nafasi kubwa, alikuwa ni kiongozi, anamlazimisha Bilali aweze kuitoa adhana. Bilali alipoona heshima ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, macho ya maswahaba yakimtazama, Bilali alisimama na kuanza kuitoa adhana. Alipoanza kuitoa tu adhana Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, fabaka man kana mawjudan, Tadhakkuran li zamani nabii sallallahu alayhi wasallama, anawatolea maswahaba wa Mtume adhana waliposikia sauti lile wanalikumbuka katika zama zile za Mtume alayhi salatu wasalam, wakaporomosha machozi kwa kukumbuka zama hizo bora za Mtume alayhi salatu wasalam. Namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yangu, nanyi pia mwelekeni Allah tabarak wa taala, mtakeni msamaha kuhusu makosa yenu. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaorejea na kutubia kwake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum innahu kana ghaffara. Sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho mwema ni kwa wale wanaomcha Allah tabaraka wa ta'ala, na wala haupatikani uadui baina ya mja na Mola wake isipokuwa kwa yule ambaye aliyedhulumu nafsi yake katika kuiangamiza na kujiweka mbali na yale ambayo Allah aliyomwamrisha. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matakatifu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao. Huyu sahaba mwema wa Mtume ambaye ni Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu alikuwa na nafasi kubwa sana kwa masahaba baada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kumpa nafasi ya kutoa adhan. Aliyazungumza maneno haya ya kumuinua cheo chake na kuonesha nafasi yake katika masahaba. Alizungumza kama kisa alivyopokea Imam al-Bukhari fi sahihihi, qala inna Aba Bakrin sayyidana wa a'taqa sayyidana, hakika Abu Bakar ni kiongozi wetu na akamwacha huru kiongozi wetu ambaye ni mheshimiwa wetu Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, kijana wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Anamsikia mmoja katika washairi akimsifu ambaye anaitwa Bilal bin Abdullah ibn Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, alikuwa muadhin. Waqala, kisha akasema huyu ambaye ni sahaba mwema Mtume, Allah amridhie maneno yake yaliyokuwa mazuri, akasema wa khairu Bilalin Bilalu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, Bilali aliyekuwa bora kabisa ni Bilali wa Mtume alayhi salatu wassalamu. Ibadallah, waja wa Allah tabaraka wa taala, hakika mtu huyu alibashiriwa pepo na yeye akingaliki duniani, kuonesha ubora wa huyu sahaba. Kwa nini anapewa pepo na yeye bado akingaliki katika mgongo wa ardhi? Kama jinsi ilivyokuja, jaa fi sahihaini min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala lahu yawman inda salati alfajri ya Bilal. Mtume alayhi salatu wassalam alipomaliza kuwasalisha sala alfajiri alimwita siku moja akamwambia, ewe Bilali, nihadisie ni kitendo gani ambacho tutakifanya katika Uislamu, kitendo bora ambacho kikakufikia kuingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inni sami'tu, hakika nimeisikia mlio wako wa viatu katika pepo ukiwa mbele yangu, nasikia mlio wako wa nini wa viatu katika pepo. Ni kitendo gani ambacho ulichokifanya? Anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, sami'tu lailata khashfata na'laika baina yaday fil janna, nimesikia usiku wa jana vikanyagio vyako katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anamuuliza ili ajue ni kitendo gani ambacho chokifanya. Sikiliza jibu la bwana Mtume, sikiliza jibu la Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Anamsimulia, anasema katika maneno yake, anamuelezea Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulallah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, inni lam atatahhar tahuran tamman fi sa'atin min laylin au naharin illa sallaitu li ma kutiba Allahu li, hakuna kitendo ninachokifanya Mtume alayhi salatu wasalam isipokuwa mimi ninapomaliza tu kutawaza na kukamilisha udhu wangu, iwe mchana au usiku, nafika ninasali rakaa ngapi? Rakaa mbili. Baada ya nini? Baada ya kutawadha.
Nasali ma qudira li, zile ambazo Allah ameniwezesha kuzisali baada ya udhu. Alikuwa Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu akisali rakaa mbili hizo za sunna, na hii inaonyesha mapenzi ya kuipenda ibada ya swala, inaonyesha mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, inaonyesha mapenzi ya kumhofu Allah tabaraka wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wasalam alipomaliza kufungua mji mtukufu wa Makka, wannasu haulahu, na watu wakiwa wamemzunguruka yeye Mtume alayhi salatu wasalam, wa huwa yaqul, na yeye Mtume anasema naduni, niitieni Bilali. Mtume anawaambia maswahaba wamwitie Bilali. Fa akhadhu yusayituna bisauti Bilal, watu wakaanza kusema Bilali, Bilali. Mtume anafanya nini? Anakuita. Bilali alipoitika wito wa Mtume alayhi salatu wassalam, wa huwa yas'adu al-Kaaba, na yeye akiwa anapanda al-Kaaba, wa huwa yaqul, Mtume akiwa anapanda al-Kaaba na yeye anasema walladhi la ilaha illa walladhi la ilaha ghayruh, na hapa kwa yule ambaye hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni Allah tabarak wa taala. Mtume alayhi salatu wassalam anawakumbusha wale makafiri wa Makka matokeo waliomfikia na kumwadhibu Bilali, bado hajaslimu. Mtume anawaambia nikingaliki ninakumbuka yale matokeo ambayo mliomwadhibu Bilali katika nyumba hii takatifu ya Al-Kaaba. Mtume anamwambia udkhul ya Bilal, ingia we Bilal, wasalli ma'i fi jawfi al-Kaaba, na usali pamoja nami ndani ya Al-Kaaba. Yaqulu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, fa idha bi Abi Sufyan yaqul asami'ta ma yaqul? Qala na'am. Bilal aliposikia maneno hayo ambayo ni Mtume akimwambia aingie katika Al-Kaaba na kusali pamoja naye, alisema Sufyan na kumwambia Ibn Abbas, unasikia maneno ambayo Mtume alayhi salatu wasalamu anayazungumza? Ibn Abbas akasema ndiyo, ninasikia. Yaqulu Abu Sufyan, anasema huyu Abu Sufyani, fakuntu ufakiru kaifa ajma'u jaishan, nilikuwa ninafikiria namna gani nitalikusanya jeshi kwenda kumpiga vita Mtume alayhi salatu wasalamu. Na yeye Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kuingia katika Al-Kaaba, huyo anajifikiria maneno hayo baada ya Mtume kuingia katika Al-Kaaba na kuswali pamoja na Bilal. Huyu Sufyan anajifikiria maneno hayo ya kulikusanya jeshi na kwenda kumpiga Mtume nini? Mtume vita. Kwa nini? Kwa sababu Bilali alikuwa anaonekana kuwa yeye hana nafasi yoyote. Walikuwa wanamdhalilisha Bilali kabla ya Uislamu, alikuwa na nafasi, alikuwa hana cheo chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, Mtume alayhi salatu wasalam alimwambia na kutoka mbele ya mlango akasimama, yaqifu inda albabi alkaaba. Mtume alisimama mbele ya mlango wa Alkaaba, wa yaqulu ya Aba Sufyan, alimwita e baba yake na Sufyan, akamwita mara tatu, e baba yake na Sufyan, inni asma'u ma taqulu, hakika mimi ninasikia yale ambayo unayoyasema. Wallahi lan taf'ala, na hapa kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, hautoweza kufanya chochote, hautoweza kabisa kamwe. Yaqulu, anazungumza Sufyan, nasema fa'alimtu annahu nabiyun, baada tokeo hilo kutokea nikaelewa kama huyu ni mtume. Qala, anasema faltafaltu ilaihi, nikawa ninamgeukia mtume. Wa qultu li Abbasin, kisha nikamgeukia Abdullah bin Abbas ambaye aliyekuwa karibu na huyu Sufyan, anasema inni uridu an adkhula ma'akum fi dinikum, kwa kweli mimi nimevutiwa na hii dini yenu, dini ya umoja na mapenzi, dini isiyobagua. Hakika nimevutiwa na niko tayari kuingia ndani ya nini? Ndani ya dini yenu. Inna hadha dina dinun adhim, hakika hii dini ni dini iliyokuwa tukufu, dini iliyokuwa kubwa. Yuizzu fihi Bilal, angalia gisi nampa heshima Bilali huyu. Tunamjua kule katika wakati ambapo alikuwa ni mtumwa, tulikuwa tunamkanyaga na kumtemea mate, lakini angalia katika siku hii ya leo amepewa cheo na Allah subhanahu wa ta'ala. Yuizzu man yasha wa yudhillu man yasha, Allah anamuinua mtakaye na anamdhalilisha mtakaye yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Hisham ibn al-Harith ahadu kufari Quraish, anazungumza mmoja katika tokeo lilipokuwa linatokea hapo, anaona jinsi Bilali anaitwa, watu wamezunguruka, watu wengi wamekusanyika katika nyumba takatifu ya Al-Kaaba. Mtume alayhi salatu wasalamu anamwita Bilali, watu wakisikia kwa sauti zao. Anasema mmoja katika makafiri wa Makka wa Kikuraishi, wallahi, anaapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, innani latamannaitu annani fi batni al-ard, ndilitamani mimi kusikia huyu akiitwa na Mtume alayhi salatu wasalam mbele yetu, apite mbele yetu Sisi wenye rangi zilizokuwa nzuri, sisi wenye hivi na hivi, wenye mali, wenye cheo, wenye nini, akijigamba mbele ya nani? Mbele ya Mtume alayhi salatu wassalamu. Anaitwa na Mtume alayhi salatu Bilali huyu, anasema wala ara hadha alghurab, sindetaka kumuona huyu kibombobombo akipita mbele yetu, ambaye anamtukana Mtume, anamtukana Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu. Angalia cheo na nafasi ambayo dini hii inampa Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu. Leo tunawasikia baadhi ya watu wanawatusi maswahaba wa Mtume, asasa mashia wanamtusi Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu. Ya laitani kuntu fardan min sahabatihi, anazungumza umoja kwa masikitiko, ole wangu ndilikuwa umoja katika hao maswahaba, baada ya kuelewa ubora wao na fadhila zao. Au khadiman min asghari alkhadami, au ndilikuwa mmoja kabisa katika watumishi wa chini kabisa, nikawatumikia hao maswahaba baada ya kuona jitihada zao. Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu alikuwa akiwaita watu katika ibada mara nyingi, wakati huyo wa Mtume alayhi salatu wasalam, akiwaita watu katika ibada, na alikuwa na ibada ambayo akiifanya baada ya kutawadha, alikuwa na sali raka zake mbili akijielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kupitia utukufu wa hiyo ibada ilikuwa ni moja katika sababu za kufanikisha hapa duniani. Ni wangapi ambao tunasikia adhana, hayya ala sala, venez prier, come on to prayer, ni muze gusenga, uko dukani, uko wapi, unasikia haya maneno, uko kwenye kitanda, as-salatu khairun minan naum, sala ni bora kuliko usingizi. Unachukua shuka unajigeuza, unaitwa hayya ala alfalah, njoo kwenye mafanikio, unaitwa na Allah tabarak wa taala. Ni ndugu zetu wangapi wasiosali tunaoishi nao, tunashirikiana nao, tunakaa nao. Kumbe ni jukumu letu kuweza kuwakumbusha kunako wito huyu ambao ulipatikana katika mji mtukufu wa Madina mwaka wa kwanza baada ya Mtume alayhi salatu wasalam kuhama katika mji mtukufu wa Madina. Ala wasallu ibadallah ala rasulil huda faqad amarakum bidhalika faqala subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala habibukum Mustafa sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan wahidatan salla Allahu alayhi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahumma anil khulafai al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi ashabi nabi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi'afwika wa judika wa karamika ya khaira man tajawaza wa afa. E Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni Mola wetu na sisi ni waja wako, tuna mengi katika madhaifu, huyu ana lile na huyu ana lile. Tunakuomba Allah katika huruma wako na katika majina yako umejiita msamehevu, tunakuomba Allah tusamee makosa yetu, tusamee sisi na wazazi wetu, wale ambao kingaliki hai na wale ambao tayari washatangulia mbele ya haki. Allah, ikiwa kati yetu kuna wazazi wao bado kingaliki hai, Allah wajalie mwisho uliokuwa mwema, na ikiwa kati yetu kuna wazazi wao tayari washatangulia mbele ya haki, Allah tunakuomba uwarehemu huko ambapo walipo. Allah tunakuomba uwarehemu mauti wote wa Kiislamu. Allah tujalie mwisho uliokuwa mwema. Allah, miongoni mwetu kuna watu wana maradhi, Allah waondolee maradhi. Allah, wale ambao wanasumbuliwa na maradhi, Mwenyezi Mungu waondolee maradhi, na wale ambao wana madeni wanakwama kuyalipa, Allah waondolee, waweze wafanyiwe pesa waweze kulipa madeni haya. Allah tunakuomba wale wenye fikra za kuweza kuoa, Allah wape wachumba wema, na wale wakina dada ambao wanahitaji wachumba, Allah waweze kuwapa wachumba waliokuwa wema. Allah tunakuomba utukusanye sisi wote pamoja na familia zetu katika pepo yako ya Firdausi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fi dunyana hasana wa fil akhiratina hasana wa qina adhaban nar. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa sallallahu.